Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati tena tumekutana kupia taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu sasa hivi habari kubwa mtandaoni inayosambaa ni EP ya kwake Diamond Platnumz ikiwa imebeba nyimbo 10. Yani inaweza kusema kwamba ile ni kama album kwa sababu nyimbo 10 ni nyingi sana. Nyimbo 10 kwa sababu ukisema tu side A side B basi kunakuwa na nyimbo tano, nyimbo tano, maana yake album. Kuna mtu anatoa album ya nyimbo 10, umeona, lakini kaenda akaweka EP ya nyimbo 10. Kijana ameamua kazi kwa sababu yote hiyo, kwa sababu ana nyimbo nyingi pia kwenye alikuwa ameandaa nyimbo karibia 50, zaidi ya 50 anadai. Kwa hiyo ikabidi achomoe ya nyimbo 10, baadaye tena zimebakia zingine. Kwa hiyo albamu iko pale pale. Sasa Mwijaku bana, baada ya kuwa amesikia EP ya kwake Mondi imetoka siku ya jana, amesikiliza, ameangalia, akasema da, yani kijana wewe kwa kweli hapana, kwa kweli ameona hakuna cha maana kwenye ile ngoma, hakuna cha maana kwenye ile EP yote, hakuna nyimbo ambayo ni nzuri. Ikabidi amrushie vijembe kama kawaida yake. Unajua Mwijaku ni kawaida yake kumwongea Diamond, hajawahi kumsifia, ni kawaida kumpinga, na katika maisha unaambiwa lazima watu wa hivyo wawepo ili kuweza kuongeza chachu kwenye maisha. Mtu anayekupinga vitu kama vile, kwa usijisikie vibaya mtu anapotokea anakuoppose, anakupinga, anakukriticize, yani hivyo anafanya chochote kile. Sasa Mwijaku aposti video, mtu msikilize kwanza hapo akiwa anaongea, anajaribu kuikosoa EP ya kwake Mondi, lakini pia akaandika ujumbe hapa, tumsikie na watu pia walisema nini.
Kelele zote unakuja kuimba ngonjera tena zenye vitenzi tegemezi. We nyimbo hazina kitenzi huru hata kimoja, nyimbo zote vitenzi tegemezi. Nyimbo yani tuendelee kumheshimu Makonde, tuendelee kumheshimu King Mfalme. Yani kelele nyingi unaenda kuimba kitenzi tegemezi. Si bora ungeimba nomino tu, au bora ungetunga sentensi tu tuchague kiima na kiarifu. Yani ndugu, yani ase jamani. Hebu ngoja tumsubiri Bakhresa kesho. Tumsubiri tu Bakhresa kesho. Tulale mapema tumsubiri Bakhresa kesho. Tumsubiri Bakhresa kesho. Ha! Vitenzi tegemezi kweli? Umejaza watu hao wote wanakuja kusikiza vitenzi tegemezi. Sasa bora mngempa shishi tu hapa fomu usiku hapo kidogo aburudishwe watu na nyimbo yake.
Kwa hivyo tukaangalia hapa, alikuwa kwanza kalala, yupo ndani, kalala kabisa. Yani alafu akasema kwamba acha nisikilize. Baada ya kusikiliza akabidi ajirekodi video alafu akaposti. Wewe kwamba akasema kwamba pumbavu kabisa, kelele zote unaenda kutuimbia ngonjera tena zenye vitenzi tegemezi, pumbafu Mwambino. Haya, Sokomoko on top. Sokomoko ni ngoma ya kwake Abdukiba ambayo imetoka siku ya jana. Kwa anasema kwamba pumbavu kabisa Mwambino, tusikitike kwa waalikwa kunyimwa na kuharibiwa usingizi wao kwa kusikiliza vishazi tegemezi, upumbavu kabisa. Anasema kwamba hashtag tule na uchovu, hashtag tule na uchovu. Kwa maana yake anawaambia, anawasikitikia kabisa wale ambao walikuwa wamealikwa, wanajiandaa kwenda kwenye EP ya walioenda kwenye EP ya Mondi, wakati EP yenyewe ndo ilikuwa hiyo. Anakwamba ni upumbavu mkubwa sana, upumbavu mkubwa mno. Huyu akaja sema kwamba ndo habari ya mjini foa kijana wewe tulia. Unasema dume zima hovyo, kama choko unajitia aibu mwenyewe, lione kama lishangazi. Wewe ni mjinga siku zote, hauna akili, tahila kiwango cha harami. Unasema kwamba dume zima ambalo halina akili, halijielewi na mke wako sijui alikupendea nini. Hao ni mashabiki wa WCB wameumia baada ya kusikia kwamba EP ya Mondi Mwijaku kaikosoa, anasema ni mbaya, haijawahi kutokea. Huyu anasema kwamba da, huyu mwamba mimi ananikela sana. Hataki kumuona bosi wao anakosolewa, msanii wao, unajua. Huyu anasema kwamba mimi nilijua watu wenye vipala wana akili, kumbe kuna wengine ni mazwazwa kama wewe. Asijamtaja mtu lakini unasema kwamba wewe lala, hiyo foa haikuhusu, unanikela sana wewe mpumbafu. Hiyo foa ipo kwa ajili yetu na wewe haikuhusu kwa chochote. Unasema kwamba tulishaambiwaga na Baba Levo ulipasuka kichwa akili zikayumba, kwa hiyo hatushtuki na hatushangai kwa chochote mzee baba. Unasema nimekosa mwaliko Simba komesha chawa. Unasema Mwambino mama. Unasema pumbavu zako, kwani huyo Makonde ametoa umemtoa wewe kimziki? Kwa nini hukumsupport tangu mwanzo kabla hajatoa kimziki? Kwa sababu hapo Mwijaku anasikia anasema kwamba tusikilizie tu ngoma kutoka kwa Harmonize, tusikilizie kutoka kwa Harmonize kwa sababu Harmonize naye pia leo anaachia ngoma yake inaitwa leo tarehe 11, itakuwa ni kesho anaachia ngoma yake inaitwa Bakhresa. Kwa hiyo nasema kwamba tuisikilizie hiyo. Sasa pumbavu zako wewe, huyo Makonde umemtoa wewe kimziki, acha ujinga. Huyo sasa kupunguza wanasema Kiswahili ulipata ngapi MWIJAKU? Unaona kama 100%. Wanasema mpuzi wewe mjinga pumbafu, Mwambino ni babako. Wanasema kama wewe ni mpenzi wa Netflix angalia Insta story yangu, okay? Wanasema ana shati lake la satini Mondi na group lake na XYF wanamcheka pembeni. Unasema kwamba hutopata usingizi leo pumbafu wewe MWIJAKU, siku ya jana hiyo. Unasema kwamba acha shobo na vitu vya watu, tuliza mimba hapo nyumbani uzae. Unasema kwamba nilisema tangu mchana. Unasema kwamba naona kuna watu wametoroka Milembe. Wewe ni chizi. Unasema kwamba au hata kiwakolisi. Unasema lala babu, lala babu, panga panga panga. Unasema kwamba MWIJAKU unaga akili. Kuna jamaa unamchukia pasipokuwa na sababu. Yaani wewe siku zote nakuonaga ni tahila tu, huna akili vizuri. Unasema ni fala wewe, bichwa kubwa lakini akili hakuna. Usifananishe Mondi na watu na wao watu wako hata siku moja. Mara Alikiba, mara Harmonize. Kwamba MWIJAKU anakuambia heshima ibaki pale pale kwa kina MWIJAKU, kwa kina Alikiba pamoja na Harmonize, kwa sababu ndo vijana ambao wanatoa hit song, wanatoa nyimbo kali, wanatoa nyimbo ambazo ziko sehemu sahihi. Wanasema Wasafi nyimbo wanaimba wenyewe, listening party wanasikiza wenyewe, nyimbo zikitoka wanapiga redio zao wenyewe, wananunua albamu na views wenyewe, halafu namuuliza kwa nini Nigeria mziki wao uko juu. Sijaelewa. Nasema acha bangi wewe kijeba, utakuwa na moshi wa sigara Mwanifollow WCB. Sijaelewa na maana gani. Unasema kwamba mtu akikusikiliza anaweza akasirika, kumbe upo zako kwenye kutafuta tonge maskini. Hapo na promote kwa njia ya kupondea mzee. Unasema kwamba fala wewe, kumbe mziki haujui. Sasa hiyo sokomoko wameimba nini humo, mjinga wewe. Unasema kwamba kumbe ulikuwa unafuatilia maskini, pole sana, haukulala na wewe usiku wote mpaka Mondi alipoachia ngoma, ulikuwa haujalala tu maskini. Wasema MWIJAKU naliupala kama Wasema MWIJAKU tukutane kwa pamoja. Ay, jamani, wao tukana matusi hapa. Wanasema kwamba utakula kwenu limebuma. Of course EP mbaya wala sijaelewa. Wanasema mwanaume mzima unakula na makasiriko ya Diamond, wewe ni mchawi mkubwa sana, mpumbavu wewe usiyejielewa. Wanasema mpuzi wewe, unajua kukela watu wewe, ila basi tu. Wanasema kwamba hujapata mwaliko, nyimbo ni kali sana, EP nzima ni kali sana kuliko hata huyo mwenye high school yake. Wanasema yani wewe na Juma Lokole ni wajinga sana. Wanasema kwamba MWIJAKU utajuta one day, endelea kuleta mdomo mdomo tu, ipo siku kitakukuta kitu. Wanasema acha wivu mpuzi wewe, MWIJAKU tahila asiyekuwa na akili. Huyo anasema kwamba acha wivu, anasema kwamba mjinga kabisa na kipala chako MWIJAKU, kama utakuwa na hamu. Hizo ni baadhi ya comment za watu jamani. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau subscribe kuhakikisha kabisa unapata updates zote kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia, tukutane baadaye endapo Mola atapenda, tukutane baadaye tena. Wewe comment yako hapo na mimi nitapita nayo.